At the heart of today's global celebrations is the Ponseti treatment method, a non-surgical treatment approach that has changed lives of thousands of children whose lives would have taken a different trajectory considering the myths and misconceptions surrounding clubfoot.
Mtoto anapaswa kuanza kurekebishwa baada ya kuzaliwa tu hivi. Hata kama ako nursery, hata kama bado hajatoka hospitalini, anapaswa kuanza kufungwa.
During the celebrations at the Kenyatta Hospital, we met parents who tell us that gentle manipulation and weekly casting to gradually realign the foot is all their children require to correct the clubfoot.
Mtoto akavuruta mguu vizuri, wakamfanyia massage na wakamfanyia casting akiwa na siku 3. So the following week pia ilikuwa turudi, tukarudi tena. Mtoto akatolewa ile plaster tena akafanyiwa casting nyingine. So alifanyiwa hivyo mara 3.
They expressed their initial fear when they first saw a difference on their children's feet at birth.
Mwingine anaweza kuambia labda mtoto amerogwa ama hiyo kitu ni kama kwenyu mambo haiendi mzuri. Then ukiangalia labda ni kama condition yangu moja ni mguu fupi. You can say, ah, ni kweli hizo vitu watu wanakuambia at the moment uko low ni kweli.
According to the World Health Organization, nearly 1,000 children in Kenya are born with clubfoot every year. The government, in collaboration with hospitals and NGOs, is working to expand access to free treatment.
Between 100 to 150 of clubfoot cases in a month, because we also have the hospitals around referring to us.
Parents are being urged to seek medical attention immediately if any foot deformity is noticed at birth, because every child deserves the chance to walk, run, and grow with pride.
Kuna daktari nilimuuliza ambaye sitataja hospitali. Huyo daktari alinivunja moyo zaidi kwa sababu aliniambia itabidi sasa uzidi huyu mtoto ujue venye utaishi na yeye.
Robbie Omondi, K24.